Ni maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media, popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Na mtazamaji, wakati mwingine tena tunakutana hapa katika maonyesho ya Nane Nane ndani ya viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya. Mimi naitwa Jackson Sekiete, karibu sana katika kipindi hiki maalum kabisa kwa ajili ya kukujuza yale yanayojiri katika viwanja hivi katika huu msimu wa Nane Nane 2022. Hii leo bana, nimepata nafasi ya kuja hapa katika mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA, lakini kimsingi nimekuja hapa, nimekutana na afisa mafunzo chuo cha bandari, si mwingine ni Bi Upendo Mtinangi. Yeye tunataka tuzungumze kuhusiana hii swala zima la chuo hiki cha bandari, chuo ambacho kinawatoa watu wanaohusika na masuala ya bandari, unajua. Kwa hivyo leo hii tutafahamu ni namna gani ambavyo watu wanaweza kujisajili, wanajiunga kwa namna gani, wanatakiwa na vigezo gani, ni elimu gani wanaitoa ama ni masomo ya namna gani wanayatoa hapa. Je, wewe ambaye unataka kujiunga nao unawapataje? Yote Bi Upendo atatuelezea hapa katika kipindi chetu kwa siku ya leo. Karibu sana mtazamaji, na leo Upendo yuko hapa. Karibu sana kwenye kipindi chetu kwa siku ya leo.
Asante sana.
Tuanzie hapa, tuko kwenye maonyesho ya Nane Nane kwa mwaka huu wa 2022.
Ndio. Ndio.
Tunaona katika maonyesho ya ajenda yetu ya 1030 kilimo ni biashara, lakini nyie bandari mpo hapa.
Ndio.
Mmekuja hapa na chuo cha bandari mko hapa, kubwa ni kuwapa elimu watu kuhusiana na namna gani wanaweza kujiunga katika chuo chenu na kuendeleza tasnia yenu ya bandari.
Chuo kinamilikiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, ni idara ya mafunzo kwa ajili ya wafanyakazi wa mamlaka, lakini pia wadau ambao tunafanya nao kazi katika sekta ya bandari. Chuo chetu kimesajiliwa kwa taratibu ambazo ni za kitaifa, kimesajiliwa na NACTVET, yani Baraza la Taifa la Mafunzo ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi. Kina usajili rasmi ambapo tunatoa, chuo kina kazi kubwa tatu. Tunatoa mafunzo, lakini pia tunatoa ushauri, lakini pia tunafanya tafiti mbalimbali hasa katika sekta ya bandari. Na tafiti nyingi ambazo tunazifanya ni zile tafiti za kutatua changamoto, applied research, ambazo tunaisaidia sekta yetu ya bandari. Chuo kinamilikiwa kama nilivyosema na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, na tunatoa mafunzo aina mbalimbali. Kwa upande wa mafunzo, tunatoa mafunzo ya muda mfupi pamoja na mafunzo ya muda mrefu, ambapo katika mafunzo ya muda mrefu hapa tunaandaa wataalam ambao tunafanya nao kazi kwa bandari, lakini katika sekta nzima ya bandari. Nikisema kwa bandari namaanisha wafanyakazi wanaofanya kazi operations, kazi za bandari moja kwa moja, wale watu ambao wanafanya kazi za kusimamia meli pamoja na shughuli zote za bandari, ambao wana programu yao rasmi ambao wanasoma. Lakini pia kwa upande wa kozi nyingine tunafanya kazi na wakala wa forodha ama clearing agencies, ambao wale sisi pale bandari tunafanya nao kazi bandarini kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo tunawafundisha sisi wenyewe namna ambavyo wanaweza kufanya kazi zao za clearing, lakini kwa upande wa bandari. Lakini pia tuna watu wa makampuni ya usafirishaji, tunatoa kozi inaitwa Logistics, Maritime Transport and Logistics, ambao tunaitoa pale katika chuo chetu cha bandari. Na mwanafunzi kwa hizi short course tunatoa kwa upande wa cheti na kwa upande wa diploma. Kwa upande wa cheti ni mwaka mmoja na kwa upande wa diploma ni miaka. Nataka mwanafunzi anayejiunga na chuo chetu aliyemaliza kidato cha 4 awe na at least wa ufaulu wa alama D4. Kwa hiyo mwanafunzi yoyote akiwa na alama D4 basi anapata nafasi ya kusoma katika chuo chetu. Kuna program mbili tu ambazo hizo zinachagua masomo. Program nyingine masomo ni pasi 4 za form 4, lakini kuna program mbili ambazo zinachagua masomo ambapo tunataka masomo ya hesabu pamoja na masomo ya fizikia. Na kwa upande wa diploma tunataka mwanafunzi aliyemaliza either kidato cha 6 akiwa na ufaulu wa angalau principal pasi moja na subsidiary moja kwenye masomo yake ya msingi. Nikisema masomo ya msingi namaanisha kwa mfano mtu amesoma combination labda HGK. Kwa katika history ama geography na Kiswahili, kati ya hayo masomo matatu basi somo moja ama masomo mawili awe na principal pasi moja na subsidiary moja. Ama mwanafunzi anayesoma kwa level ya diploma awe ametoka chuo kingine awe na cheti ambacho kinaendana na kozi ambayo anataka kusoma.
Hayo ni mafunzo ya muda mrefu na yanatolewa mafunzo ya certificate ni mwaka mmoja na diploma ni miaka 2. Na kwa upande mwingine, upande wa kozi za muda mfupi, tunazo kozi za aina tatu ama aina nne naweza nikasema, ambako za kwanza ni kazi kubwa ya bandari ni kupakia na kupakua mizigo. Kwa hiyo tunavyofanya shughuli zetu za kupakia na kupakua, tunatumia mashine, tunatumia vyombo katika kufanya hizo kazi. Tuna vyombo nyingi, tuna mashine za aina nyingi. Aina ya mzigo ndo inaamua aina ya mashine, utumie mashine gani, aidha kupakilia ama kupakulia ule mzigo. Kwa hiyo pia tunatoa mafunzo kwa hizo kozi za mashine, kuanzia mashine ndogo mpaka mashine kubwa, zote ambazo zinafanya operations bandarini. Na mwanafunzi anayetakiwa kusoma hizi kozi, sifa za msingi ni cheti cha form 4, mwanafunzi akiwa na cheti cha form 4, lakini pia awe na leseni ya udereva. Kwa hiyo tunataka mwanafunzi awe ni dereva tayari, ili sisi tuje tumuelekeze namna ya kuoperate mashine ambazo tunatumia kupakilia na kupakulia mizigo. Lakini kama nilivyosema, hilo ni upande mmoja wa mafunzo training ambao nimezungumzia upande wa kozi za muda mfupi pamoja na kozi za muda mrefu. Tuna upande mwingine wa chuo ambako tunafanya tafiti mbalimbali ambazo zipo kwa ajili ya kusaidia sekta nzima ya bandari ama sekta nzima ya uchukuzi. Kwa popote ambako tunaona tuna gap, sisi kama chuo ni kazi yetu, iwe ndani ya bandari ama hata nje kwa wadau ambao tunafanya nao kazi. Sisi tumepewa tu, tuna hiyo kazi ni ya kwetu ya kufanya tafiti na kupeleka kwenye mamlaka zinazohusika ili waone namna gani kama ni changamoto imetokea, namna gani wanaweza wakaitatua.
Tumeona umetueleza namna gani ambapo mwanafunzi anaweza kaingia hapa. Kuna huyu ambaye anakutazama sasa na mko katika viwanja vya John Mwakalenga hapa Nane Nane Mbeya.
Ndio.
Mara baada ya kutoka hapa na anatamani kujiunga, mnapatikana nyanda za juu kusini maeneo gani? Ama anakuja makao makuu Dar es Salaam? Ama nyinyi mnapatikanaje ili mtu aweze kujiunga na masomo haya?
Sawa sawa. Huduma zetu za chuo cha bandari anaweza akazipata sehemu yoyote ambako kuna bandari. Kwa mfano, upande ukanda huu wa nyanda za juu, tunayo bandari yetu, bandari ya Kyela. Anaweza akafika pale ofisini, watampa maelekezo, lakini kama kuna uhitaji wowote, basi wao watawasiliana na sisi kama ofisi na tutaweza kuwapa maelekezo. Lakini pia tuna mitandao yetu ya kijamii ambayo tunatumia. Tunatumia website ya chuo ambako kule kuna taarifa zote za msingi mwanafunzi anaweza kuzipata, ikijumuisha tumeweka mawasiliano yetu, namba ya simu ipo, email address pia ipo. Kwa hiyo akiingia kwenye tovuti yetu ambayo ni www.bandari.ac.tz, akifika kule atapata taarifa zote za msingi. Naomba nirudie tena, ni www.bandari.ac.tz.
Na tunapokwenda kumaliza mazungumzo yetu, dada Upendo, tusaidie pia hapa kwamba sasa hivi mko hapa katika maonyesho ya Nane Nane.
Ndio.
Kuna yule ambaye atakutazama tena na atatamani kuja. Je, mnatoa huduma ya usajili hapa kwa mwanafunzi ambaye atataka kujiunga, ama lini au wakati gani anatakiwa ndo aje apate usajili wa kuanza masomo?
Sawa sawa. Kama nilivyotangulia kusema awali kwamba chuo chetu kimesajiliwa na NACTVET. Kwa taratibu za kujiunga na chuo tunafuata taratibu za NACTE. Kwa hapa katika maonyesho ya Nane Nane anaweza akasajiliwa moja kwa moja kwa kozi ambazo ni za kuendesha mashine.
Ndio.
Kwa tutachukua taarifa zake, tunatoa kozi kwa mwaka mzima, kuna vipindi vya kutoa kila kozi, yani kuna ratiba ya mwaka mzima. Kwa tutachukua majina yake na mawasiliano yake, inapofika muda wa kozi anayoitaka basi tutampigia simu na kumjulisha kwamba anatakiwa kuja chuoni. Lakini kwa upande wa kozi za muda mrefu, kwa ratiba ya NACTE tarehe 30 Julai ndio ilikuwa mwisho wa kufanya application. Tunategemea kwamba watafungua dirisha la awamu ya pili ya kuomba ya waombaji wa chuo. Kwa watakapofungua dirisha la awamu ya pili NACTE, na sisi kwa sababu ndio watu ndio wasimamizi wetu, na sisi pia kama chuo tutafungua. Kwa sasa hatupokei maombi, ila NACTE watakapofungua dirisha la awamu ya pili, basi na sisi chuo tutafungua kwa zile program ambazo bado zitakuwa na nafasi.
Mtazamaji, nikwambie tu huyo ni dada Upendo Mtinangi, afisa mafunzo kutoka Chuo cha Bandari, na nikwambie niko katika banda hili la Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA. Na mtazamaji, umeona nimetoka kule sasa kwa dada Upendo, na hapa niko na Dennis Mapunda, yeye ni afisa utekelezaji kutoka hapa TPA. Nimeona nimtafute aweze kutuelezea kile ambacho anakifanya, lakini nini amekileta hapa katika maonyesho haya ya Nane Nane. Karibu sana Dennis.
Moja, tumewaletea kuwatambulisha majukumu yetu.
Ndio.
Majukumu yetu ni kupakia na kupakua mzigo kwa usalama, kwa ulinzi ulio madhubuti.
Na pili, kuweza kueleza mikakati na mipango ya taasisi yetu ya TPA kwa kushirikiana na serikali yake pendwa ya CCM ambayo ipo madarakani chini ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Naomba niwaeleze machache kwamba hapa mbele yenu mnaziona ni meli ambazo zinatia nanga katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Kuna meli ya mzigo mchanganyiko ambayo imekuja na mzigo wa Nane Nane, mzigo wa nafaka ya ngano. Meli hii itashusha kwa kutumia mitambo hii ambayo tunayo ndani ya bandari yetu ya Dar es Salaam, na serikali imewekeza hela nyingi sana kuleta mitambo hiyo, ipo mingi ndani ya mamlaka ya bandari TPA. Kwa hiyo utachota huu mzigo na kuweka kwenye hopa kwa ajili ya kuweka kwenye ile truck nini lori na kwenda mzani kuanzisha takwimu ambayo itaisaidia serikali kujua tumehudumia tani ngapi, na je tulichokihudumia kinalingana na pesa ambayo amelipa mteja na kodi ambayo amechangia mteja kwa serikali kuu ambayo ni mamlaka ya mapato anakusanya hiyo kodi. Sisi tunakusanya zile tozo za kupakia na kupakua. Meli yetu ya pili ni meli ya makasha. Makasha hayo yamekuja na viuatilifu, kemikali, magari yapo ndani yake kwa ajili ya Nane Nane. Lakini kuna makasha pia yapo kwa ajili ya matunda, maparachichi, inaitwa rifa container. Rifa hizo zinapatikana na sio kama wateja wetu wanavyodanganywa na mpinzani wetu Mkenya kwa kutumia bandari zake za Mombasa. Makontena yanapatikana, na ndio maana tumekuja pia na namba ya simu. Ukipiga ni bure, namba kwa wateja. Ukidanganywa, ukipiga ile namba utahudumiwa na utaelekezwa vizuri kwamba line ya Messina wanalipa container, wanatoa, wewe unapakia container zako zinaelekea kule kunakotakiwa. Lakini pia tumekuja na meli ya magari. Magari hayo yote mnayoyaona hapa Nane Nane, matrekta mnayotumia yanakuja na meli ile pale, meli ya magari. Kwa hiyo meli ile ikileta, sisi tunashusha, tunasubiri wateja wetu wa Nane Nane waje wachukue.
Sawa, Mzee Mapunda, asante kwa maelezo haya mazuri, lakini umemgusia mkulima hususan wa parachichi ambaye ataweza kuchukua mzigo wake kutoka hapa na kupeleka kwenye soko lake popote pale kupitia bandari zetu za Tanzania. Mmesema mna vifaa maalum. Hivi vifaa ni kwa ajili tu ya maparachichi ama na vitu vingine? Na hayo makontena yako namna gani? Na mtu akihitaji kwa ajili ya shughuli ya kusafirisha, hususan mkulima ambaye yuko kwenye Nane Nane na anakutazama, anafanyaje kupata huduma hiyo ya kontena kama mkulima kubeba bidhaa yake kupeleka sokoni?
Kwanza kabisa tumefurahi wateja wetu, wakulima wetu wamekuja kuona uhitaji wa bandari, na sisi tuna uhitaji, na ndio maana tukawaambia hizi laini ambazo zinatuletea meli kwa bandari ya Dar es Salaam, Tanga na Mtwara, sawa, zina makontena. Lile kontena linafungwa kifaa, linakuwa haliwi kasha tu, linakuwa kasha lenye friji. Lile kasha lenye friji litabeba mzigo wa samaki, ambao mzigo ile ambayo inaharibika mapema kama parachichi zinaiva mapema au ndizi au hayo maparachichi, maavocado. Kwa nini tunaweka mule? Kwa sababu yaweze kuendana na hali ya hewa ya kama Tukuyu inakuwepo mule ndani, inafika mpaka kule ambako Ulaya au wapi yule mteja amelinunua, na yanapatikana hayo. Wakiweza kuulizia, kama watapata shida, wanaweza kupata msaada pia mamlaka ya bandari kwa kupiga ile namba na kupata kuambiwa wakala gani ana makontena kutokana na ruti anayetaka kuitumia. Pili, makasha hayo pia kama amepata mteja wa mchele, anaweza akafunga mchele wake akaweka kwenye makasha haya mengine ambayo yana refrigerator na akaweza kusafirisha kwa kutumia bandari zetu Tanga, Mtwara na Dar es Salaam. Karibu sana.
Mtazamaji, niko kwenye idara ya TPA hapa na umeona mzee Dennis Mapunda akitueleza, yeye ni afisa utekelezaji kutoka hapa katika mamlaka hii ya bandari, mamlaka ya bandari Tanzania TPA, lakini pia ametueleza namna gani shughuli zao wanaweza kuzifanya, lakini amekugusia wewe mkulima ni namna gani unaweza kusafirisha basi bidhaa yako, matunda, michele na kadhalika. Unaweza ukaja hapa katika banda lao, lakini pia unaweza ukatembelea katika bandari zao popote ulipo nao kupata elimu hii. Asante na nikutakie jioni njema.
Ni maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media, popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi.